Naam, msikilizaji wa 94.5 na mtazamaji wa TV Nuru. Tupo hapa leo katika soko la Ngamiani ikiwa ni siku ya wazee duniani na tumekuja kuongea na wazee tofauti tofauti hapa ili tuweze kusikia hekima na busara zao ambazo leo hii zinaiongoza dunia. Pasi na wazee mambo huharibika, lakini palipo na wazee basi mambo huwa hayaharibiki. Leo ninao wazee wangu hapa, ninaye mzee Awadhi Musa Shemela, lakini pia naye mzee Waziri Abdallah Sekilanga pamoja na mzee Jafari Mngereza Waziri, bila kumsahau mzee Mohamed Sheikh Hassani. Wako hapa, tutaenda kuwaeleza mengi kabisa. Nyuma ya kamera yupo Saidi Abdallah Chembea kuhakikisha kwamba hiki ambacho tunakiongea hapa moja kwa moja kinakufikia hapo kwa njia ya video, lakini vile vile kwa sauti nzuri kabisa. Na moja kwa moja hapa naanza naye mzee wangu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwema, habari ya wewe?
Nashukuru Mungu.
Hii maiki iweke kama mimi nilivyoiweka hivi, karibu.
Sawa sawa sawa.
Unaitwa nani?
Muhammad Sheikh Hassan ndio
Mohamed Sheikh Hassan. Wewe ni mzaliwa wapi?
ni mzaliwa wa Moa, kijiji fulani kinaitwa Boma.
Moa. Boma. Wewe ndipo ulipotoka huko.
Ndipo nilipotokea asili yangu.
Ulikujaje huku?
Huku nilipozaliwa tu kiasi ya miaka kama 6 nilikuja lelewa huku na mama mkubwa kukiungani, sehemu moja inaitwa Mtambwe.
Ndio. Mtambwe.
Ndipo kulia kule. Baada ya kufikia umri wa kusoma nikarudi tena nyumbani kwenda kuanza shule darasa la kwanza.
Darasa kwanza. Okay. Na mara baada ya darasa la kwanza ulisoma mpaka lini?
Nilisoma mpaka darasa la 4.
La nne.
Wakati ule ilikuwa kwetu hatuna ile kuendelea mbele.
Ndio.
Baadaye elimu ilipokuja kule kwetu tukaanza tena kuanzia la 5, la 6 mpaka la 7.
Ndio. Okay. Na harakati zako za maisha ulianza lini hasa sasa kujitegemea na kuwa huku?
Mimi nilianza harakati za maisha nikiwa kule kule kijijini.
Ndio.
Pamoja wazee wangu hapo, lakini ilikuwa mimi najituma kwa mambo madogo madogo. Mpaka nilipofikia umri kuona sasa umri huu unanitosheleza kuanza changamoto za maisha, nikabidi nisogee mbele, nikarudi nikaja mjini Tanga.
Kipi ambacho kilichokuwa kimekuvutia usiende sehemu nyingine yoyote na ukaja Tanga?
Ni aina ya maisha niliyozoea. Kwa sababu Tanga naona ni sehemu yangu ya upeo zaidi kuliko sehemu nyingine.
Na kipi ambacho ulikuja kama plani yako ya kwanza kabisa kwa ajili ya kujishughulisha Tanga?
Mimi nilikuja tu kama mfanya biashara. Lakini sikuanzia katika soko la Ngamiani.
Ulikuwa unafanya biashara gani wakati huo?
Ilikuwa tuko sehemu ya samaki, samaki wakavu
Ilikuwa wapi wakati huo?
hapo sokoni hapo.
Ndio.
Na mjomba wetu anaitwa Mzee Bakari Ibrahim almarhum ashakufa. Ilipotoka pale tulikaa kama kiasi ya miaka 6-7 kwenye samaki. Kwa bahati mzee wangu ambaye amenizaa mimi akaamua kutoka kule kijijini kuja mjini.
Ndio. Mzee Shehe sasa.
Mzee Shehe mwenyewe huyo. Yeye alipokuja biashara yake ya nazi. Kwa hiyo akajikita Ngamiani. Mimi nilikuwa niko nje, lakini baadaye akanambia acha huko njoo tuwe pamoja.
Sasa hivi tunaona kwamba vijana wengi hawataki kuwapa biashara watoto wao.
Sikilizia huyo.
Yaani kile wanachokifanya kama vile wanaona aibu yani kuwafundisha watoto wao.
Ndio. Ndio.
Kwa nini mzee wako wewe alikuchukua, alikuwa anauza nazi na ikabidi akuchukue wewe uuze nazi?
Ndio. Alielewa umuhimu wa biashara unahitaji nini. Kwa sababu mfanya biashara yote ambaye ana akili timamu anapokuwa na watoto ambao wanastahili kuwa watakaofundishwa zile biashara lazima awe nao. Kwa sababu haya ni maisha.
Ndio.
Yeye yupo leo na kesho hayupo. Leo mzazi wangu hayupo, lakini biashara zote zinakwenda kama zilivyopangwa, kwa sababu alianza kunifundisha mapema.
Okay. Na hii ina faida gani?
Haina faida kwa sababu unapofundishwa mapema na wewe naye unachukua fursa ile ile ya kumfundisha mwanao, hata kama sio kuuza nazo au kuuza nini, aina ya maisha ulimwengu alivyo.
Ndio.
Aidha kama umemsomesha amefikia viwango vya juu, basi naye ajiandae katika kujitafutia maisha, naye ajawafundisha watoto wake naye kama tulivyofundishwa sisi, na sisi tuwafundisha watoto wetu nasi.
Zamani mlikuwa mnachaguliwa pia hata mke ama ukoo wa kuoa.
Ndio
Hili mlikuwa mnalipokeaje ninyi kama watoto?
zamani sisi tunapotaka kuoa, kama mimi sina amri, amri yote iko kwa baba.
Ndio.
Akisema baba utaoa mtoto wa fulani, mimi hakuna kupinga.
Ndio.
Kwa sababu baba ndiye anayejua zaidi.
Na kwa nini unadhani hawa watoto wa sasa huwa wanapinga?
Sasa hivi ni utandawazi, kwa sababu watoto wa sasa hivi wanaona utandawazi ni muhimu zaidi Kuliko uhalisia wa wazee. Kwa sababu mzee anasema wewe na kuoza mtoto wa shangazi yako. Lengo lake ni kutaka kuendeleza ule udugu usipotee.
Sawa. Sasa hebu turudi kidogo kwenye mjadala kuhusiana na hilo.
Ndio.
Kwani watoto wa sasa si ndio baba zetu nyie?
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo nyie mmeshindwa kutufunza sisi tukafuata mila na desturi zenu?
Sisi hatujashindwa. Isipokuwa watoto wa sasa hivi wanajua zaidi kuliko wazee wao.
Kwa nini? Wanajua nini?
Ni aina ya utandawazi uliojitokeza, kwa sababu watoto wengi sasa hivi hawafuati baba zao wanavyotaka. Baba ataka mtoto wa fulani, wasema mimi baba hata mimi nitaoa mtoto wa fulani. Hapo panakuwa na changamoto zaidi.
Huoni kwamba kuna sehemu ambayo mmekosea ninyi wazee kuwafunza watoto wenu?
Kama sisi? Sisi hatujakosea, ila ni fursa ya wakati ulivyo.
Bali
Kwa sababu wakati ndio unaotufunza sisi. Wakati wa zamani na sasa hivi tofauti. Kwa sababu sasa hivi kuna utandawazi. Maana dunia imepanuka.
Kwa hiyo watoto wenu wanalelewa na utandawazi, sio nyie tena.
Sasa hivi ni sisi, lakini utandawazi ndio unawasukuma zaidi.
Kwa hiyo hawasikilizi nyie.
Hawatusikilizi kabisa.
Hawasikilizi. Na ninyi jukumu lenu ni lipi sasa kama wazazi?
Si jukumu letu ni kufuatilia yale malezi tunayotaka kuambia. Tutawaeleza, lakini kama mtu atafuata sawa, hakufuata sasa, lakini tunawafunza tena vile vile maisha. Hatuwaachii.
Sasa hivi huwezi kumchagulia mwanao mke?
Mimi naweza.
Unaweza. Lakini mwitikio
utakuwa ni mdogo. Kwa sababu kwanza sisi wazee wa sasa hivi hatuchukui kama vile zamani. Zamani ukifikia makamo tu mzigo kabla hujaanza kujitoa toa. Lakini sasa hivi mtu ashaanza mashambulizi. Ukimwambia ni hivi asema mzee hata kule kuna vitu mshaviona mimi. Kwani tayari ashaongelea yale mambo. Ndio maana kunakuwa na changamoto hizo.
Na kuna umuhimu gani wa kukabidhiwa mke angali bado kijana kabisa mdogo, hata mambo mengine hujayajua?
Utazaa ndugu zako. Sio watoto wako.
Kivipi yani?
Maana utazaa watoto ambao utakuwa nao sawa sawa. Wale ni ndugu zako.
Sio watoto wako.
Ni ndugu zako, si mnakuwa pamoja. Utasema kaka kumbe ni babako.
Sawa. Wazee, mnadhani kuna kitu ambacho mmekosea katika malezi ya watoto wa sasa?
Sisi. Sisi hatujakosea, ila tu ni fursa imewasukuma.
Hamjakosea. Fursa imewasukuma.
Imewasukuma.
Asante sana mzee Sheikh.
Sasa kabisa.
Mtazamaji na msikilizaji, bado ni Fikra Huru ambayo tunaongea na wazee.
Ndio.
Mkabidhi mzee anayefuata hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Jafari Mngereza Waziri.
Wewe ni umezaliwa lini na umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa 1954. Nimezaliwa kijiji cha Bagamoyo, wilaya Pwani.
Bagamoyo, mkoani Pwani.
Bwana Bagamoyo, wilaya Pwani. Kijiji kimoja, kijiji kinaitwa Winde.
Kabila gani wewe?
Mimi kabila yangu tumechanganywa, mimi ni Mzaramo, lakini hao waliokuja kufanya kizazi huku, huyo babu alikotoka yeye hakujitambulisha, lakini alioa pale, akaja huko peke yake akaoa, tukakulia pale.
Nasikia watu wa zamani walikuwa wanafahamiana kikoo. Babu yako alipataje hiyo fursa? Yaani hatambuliki hata kabila, alafu anakabidhiwa mtoto wa mtu.
Yeye alikuja pale, alikuja akavunja pori sehemu moja inaitwa Winde. Pori peke yake. Akaeka misingi pale, kwanza alifikia Zigua. Akateremka Zigua huko, akaja kaoa hapa Bagamoyo. Kaoa bibi yangu mimi mzaa mama, mzaa baba. Yeye kabila yake ni Mluguru.
Morogoro.
Ni Mluguru. Sasa sijui kama kwa Morogoro ni Mluguru.
Waruguru asili yao Morogoro.
Akaishi pale. Kuishi pale na ndugu yake walikuwa watu wawili tu. Baba mkubwa kwa baba mdogo. Mzee Akida ndo mdogo wake. Yeye alikuwa anaishi kama hapa, Mzee Akida alikuwa anaishi kama vile mfano hapo nani, kama kupita hapa Mwambani. Mwisho akamwambia, kaka mdogo wangu njoo hapa tuishi pamoja. Wakaishi pale. Yeye babu akawa pale anaitwa Mzee Waziri wa Mkuto. Bwana akawa ni mfugaji mzuri kabisa wa ng'ombe, na akaeka pale, akajenga hema yake, akalima shamba kubwa tu mpaka leo lipo. Bwana akaweka maskani yake pale, akakaa. Vita ya kwanza mpaka vita ya pili babu anafariki.
Ndio?
Babu yangu anafariki vita ya pili. Vita ya kwanza anafariki vita ya kwanza.
Vita kwanza.
Ya Mngereza na Mjerumani. Baba yangu mimi ameachwa tumboni kwa bibi. Manake baba hakumuona baba, baba hakumuona babu.
Okay.
Mpaka anazaliwa babu, anazaliwa babangu mimi. Kwa wazee wa zamani lazima achukue asili.
Ndio.
Kuwa huyu baba yake amekufa katika vita, huyu anaitwa Mngereza, ni vita vya Mngereza, ndio asili ya jina langu kulipata Mngereza Waziri.
Mngereza.
Kutokana na vita.
Kutokana vile vita babangu babu alivyofariki. Vita ya pili ya dunia.
Ya pili ya kwanza.
Ya kwanza ya dunia apafariki. Bwana. Sasa ndio akaishi pale, lakini baada ya kuishi pale akaishi na babake mdogo.
Ndio.
Baada ya kuzaliwa akalelewa na mamake mpaka alipofariki, alipokuwa mkubwa ikabidi akana babake mdogo pale, lakini maskani ya babake mdogo pale akawa hakumfanyia aridhike nayo pale kijijini. Ikabidi aondoke pale aende zake Unguja kwa mjombake.
Ndio.
Kwa sababu sisi tuna asili kidogo ya kisiwani. Akaenda kule Unguja ndo akafanywa tohara kule, akasoma kule bwana, mpaka akaona mjomba maisha yako mimi nimeshinda, narudi bara. Akarudi bara. Akarudi pale kijijini kwa babake mdogo.
Ndio.
Bwana. Aliporudi pale ikabidi sasa ndio alipoanza harakati za ujana. Bwana. Ikabidi sasa amwambie babake mdogo. Baba kwanza alikuwa kuna rafiki wa babu mzee Mbaruku. Akaole bwana ndio rafiki yake, akanamwambia bwana, babako ng'ombe wale ni wako, shamba ni lako, nyumba ile pale ni yako. Mbona huyu babako mdogo hakukabidhi mali yako? Akawa baba akaanza kususa kula.
Pasi na kusema.
Pasi na kusema. Akatumia hiki mama yake alikuwa anamuogopa babake. Akaanza, mbona wewe mzee Mngereza huna raha? Hasemi, kazi yake kutwa analia kila kidogo kashiba. Mwisho akamwambia mzee Mbaruku, we huyu mwanao na nini? Anasema ataka mali yake mumuoneshe, mumpe.
Ndio.
Ndio tatizo lake huyu ndio likusha. Mzee Mbaruku amwambia mzee Akida. Mzee Akida ikabidi amchukie baba. Si umeelewa bado?
Ndio.
Akamkabidhi mali. Lakini si katika ukabidhiano wa rasmi wa upendo. Bwana. Basi akaishi pale, lakini maisha yake akawa tofauti. Ikawa pale wale pakaingia na hasada, ndorobo wakawa wengi pale, ng'ombe Wakafa.
wakafa.
Baba akaona hapa ndio alipokaa, akabidi atake mke, akaenda kama mamangu mimi. Mamangu mimi akaenda kamoa. Bwana, na vile babake ni Mluguru.
Mluguru.
Babake ni Mluguru, alomzaa mamangu mimi, babu yangu ni Mluguru, mzaa mama. Bibi yangu ni Mdoe.
Mdoe. Okay.
Basi wakaishi pale, wende pale, akazaliwa dada yangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mimi ni wa mwisho katika Katika uzaliwa.
Wa mwisho. Hawa kaka zako na dada zako wapo mpaka leo?
Tumebakia wanaume wawili na wanawake wawili.
Okay.
Kabakia dada wa kwanza na dada wa tatu na kaka wa tano, wa sita na mimi wa saba.
Sawa. Ulisoma wapi mpaka leo Tanga?
Mimi nilisoma Bagamoyo Primary School, inaitwa shule ya Mwambao. Mpaka leo ipo. Nilisoma pale mpaka darasa la 4. Ikabidi pale kwanza tuliishi na baba ambaye tulea sisi. Namshukuru alhamdulillah rabbil Mungu amweke alikokuwa, amuondoe kila shari, ampe kila kheri, amuondoe adhabu za kaburi.
Amin.
Alitushika sisi kama baba yetu alotuzaa. Bwana akatupa fursa zote na anatupambania sisi tusome kwa hali na mali, wasomesheni watoto wao ni yatima.
Ndio.
Kesho na kesho kutwa akipata kazi mtawakata, lakini wakati huo hakuna mtu anomsikiliza mtu. Bwana, ikafikia mimi kushindwa kusoma shule karibuni miezi mitatu. Nakaa nje, nakaa sina fees.
Ndio.
Ikapatikana na kwenda shule. Mpaka wakati ule kuna middle school.
Ndio.
Unasoma mpaka darasa la 4, unafanya mtihani, una middle school la 5, la 6, la 7, la 8, mtihani tena.
Ndio.
Unakwenda, unaona bwana. Mimi nikaenda nikasoma mpaka darasa la 7, lakini sikufika mwisho.
Ndio.
Kutokana na hali ya mazingira.
Hali ya ugumu wa maisha.
Maisha. 1969. Mimi ikabidi sasa nianze kujishughulisha mambo mengine.
Harakati za kimaisha sasa.
Harakati za kimaisha. Kakangu naye vipi, tumemaliza, dadangu tumemaliza, maana sisi tumesoma watu watatu. Dada mkubwa yeye alisoma wakati huo akamaliza, akapata mke, mume akaolewa. Bwana, tukabakia mimi na kakangu na dadangu. Tukabidi tufanye harakati ya maisha. Tukaanza katika harakati ya maisha ku struggle katika maisha, lakini kwa sababu ilikuwa maisha wakati huo pesa zilikuwa ngumu. Katika kwenda kwenda tukaingia kazi ya uvuvi wa bahari. Kwa sababu ndio tuliokuwa nayo.
Siri yenu.
Maana nyumbani bahari iko Bagamoyo bahari ipo. Baba alotulea sisi ana mashua yake. Mimi nikafanya kazi ya bahari kuvua miaka 10.
Lakini kila nikivua namwambia kakangu, hii kazi sio kazi. Hii kazi inatumia nguvu, utazeeka, sio rahisi.
Kabla ya umri.
Utazeeka kabla umri haujafika. Utakuwa mtu mzee, labda miaka 100 kabla miaka 50.
Ndio.
Mpaka kufika mwaka 71, 70 kakangu akaondoka za Dar es Salaam, yeye akapata kazi bwana.
Ndio.
Site. Akawa pale karani, bwana fedha. Mimi nikabaki Bagamoyo na mama. Bwana. Mimi mpaka 71 panapo kama sikosei 71 nikafanya apply ya kutaka kazi bwana ya bwana Meko. Nikapeka maombi yangu bwana, kama vile dereva wa shovel. Nikakubaliwa, nikajibiwa njoo Arusha. Mimi nikaondoka mwaka 72 kama tarehe mwezi wa 3 tarehe 5 kama sikosei, nikaanza Arusha Meko.
Na Meko ni nini hasa?
Meko ni Mwananchi Engineering Company Limited. Ni kampuni ya ujenzi Tanzania.
Okay.
Hiyo stand hapo imejengwa na Meko.
Na Meko. Okay.
Ile kule gati imejengwa na Meko. Ile geti ile kule kufa imejengwa na Meko.
Ndio.
Oh bwana, mimi nikafanya kazi pale mpaka mwaka, lakini katika kazi hizo nilikuwa naingiliana na kazi na huyu bwana kazi na tunaingiliana na Buhari. Nakwenda Buhari, narudi, nakwenda bwana, kila kitu maana kina matatizo yake hapo. Kila mmoja na matatizo yake. Nilikuwa na Buhari, mimi na Buhari kuu nilikuwa naingia, nafanya shughuli nyingine, bwana natoka na Kumeko, bwana shughuli nyingine mpaka mwaka 80 mimi mwaka 77 tarehe 5 mwezi wa 7 tulikuwa kule jeshini tumefanya kazi kule miaka miwili Kisarawe. Mimi nilifanya kazi miaka miwili jeshini. Tarehe 7 mwezi wa 7 ile tumaliza contract kule, tunarudi tunakuja zangu Tanga. Na Meko hivyo hivyo. Zote hizo ni Meko, nafanya kazi kote kwa, lakini kwa katika Meko. Tarehe 7 mwezi wa 7 tarehe 15 na kuja hapa Tanga mwezi wa 7 tunajenga bombo pale, tutafikia kujenga bombo.
Ndio.
Odi ya 7 ile tunaivunja. Kajenga pale bwana, bado na apply nikitoka hapa na kwenda Buhari naingia na bwana, bwana tarudi Meko, bwana. Tukahamia hapa tukaja kujenga hapo Pongwe. Pongwe pale nyumba za Pongwe pale kota zile. Wakati kiwanja cha Saudi kinajengwa kile. Mimi nimejenga kota zile mpaka daraja ya kuingilia kwenye kuchukulia nini simiti na treni tumejenga sisi ile. Mpaka mwaka 80 mimi nakosana personal manager pale, namwambia kazi mimi sitaki.
Oh, kwa nini?
Kutokana na hali sitofahamu.
Sitofahamu vipi? Inawezekana ulikuwa mkorofi labda au ulikuwa mchoraji, yani mwizi.
Palipotea vitu wakati mimi sipo au sisi hatupo, sisi kwa upande wa garage. Na siku hiyo sisi tulikwenda bwana huko hatukufika upande wao, kulipotea start ya nini ya clean. Tukaambiwa sisi tumechukua. Tukafikishwa polisi hapa. Karibuni wiki nzima. Mpaka yule mchunguzi asema bwana mimi kwa upelelezi wangu hawa sio. Mimi nikaona mtu akuletea hapa hakutaki. Sababu asema kama sio bwana kimi nitaanza kuchunguza. Nikamwambia usipate tabu. Mimi kazi basi na hicho kifanyia sikitaki. Nikiona nikija nikikomba chumvi unifukuze. Mimi nikaacha kazi mwaka 80 nikajishughulisha na ndo kaanza kujishughulisha na biashara. Kwa sababu hii biashara nimeanza kufanya mimi tokea na miaka 13.
Sawa, biashara gani labda ambayo unaifanya mtazamaji anataka kujua hivi sasa?
Mimi biashara kwanza nilivyoacha kazi nilikuwa zangu Makorora kule sokoni.
Ndio.
Kizemba namba 5 niliingia pale nikanauza maharage, bwana, sukari, mchele, wakati huo vitu vya msholo msholo. Bwana. Mpaka mwaka 85 ile kazi nikaacha nikanauza ndizi.
Ukawa unauza ndizi. Wapi?
Makorora. Mpaka mwaka 90 nikaondoka kuja hapa Ngamiani. Nikafikia kule nje, tukaomba tukajenga nyumba banda kule, tukauza ndizi, mwisho wake nikaanza kuuza vyombo.
Vyombo. Vyombo ulikuwa unavitoa wapi?
Majiko, bwana, mifuniko ni hapa Tanga. Bwana. Tumekwenda hivyo mpaka imefikia hatima, mpaka leo nimebadilisha biashara na uza nazi, niko sehemu ya nazi na nishatembea sana na biashara hizo, nimeshakwenda Morogoro, Tabora, Shinyanga, Mwanza, nimefika kote huko Dodoma, nishakaa kote huko. Nifanye biashara hizo.
Sawa sawa. Na changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo maishani unasema hii siwezi kuisahau mimi kama mzee, nitawahadithia mpaka wajukuu ama vitukuu vyangu?
Changamoto ziko nyingi. Kwa sababu kwanza changamoto ya maisha kutafuta maisha, kwa sababu mimi changamoto iliyonipa tabu, nimekwenda Shinyanga nikalala nje siku 7 barabarani.
ile kubwa kuliko Kwa nini?
Ulienda kwa nani Shinyanga?
Nimekwenda kufanya biashara. Nimefuata mchele na baada ya kupata mchele usafiri hakuna. Nikalala barabarani kama hapa peke yangu na magunia yangu.
Unayalinda?
Nayalinda. Usiku na mchana. Sina bunduki, sina gongo. Ni mimi tu. Na bwana. Nalala usiku mzima silali. Bwana, asubuhi nikiamka wenzangu wanatembea, mimi ndo nalala. Mpaka siku ya 7 napata usafiri, napandisha mzigo wangu nakuja Morogoro. Hiyo changamoto sisahau kwa sababu ni mara ya kwanza kukaa nje ya mji ambayo siozoea, kukaa nje ambaye kulala barabarani, barabara kubwa tena. Bwana, usiku wanakuja watu wananichungulia, lakini mimi nimekaa kama kisiki hivi. Naambia mimi jamani sijalala, ni macho. Wao napita. Bwana.
Na ulikuwa unatumia nini? Labda kahawa kwa ajili ya kuondoa usingizi ama nini?
Situmi kahawa, situmi chochote, mimi nakaa, nikichoka nasimama, nalukaluka nakaa. Bwana. Kahawa utapata wapi wakati mimi niko ni mgeni? Kwa sababu hiyo changamoto hiyo sitoisahau mpaka kufa kwangu, kwa sababu hakuna kijana ambaye nasema hakuna mtu anaweza kufanya dharubu hii.
Na kwa nini kwamba usafiri haukuwepo ama hali ilikuwaje hasa?
Wakati huo usafiri wa kuja huku Tanga au usafiri wa wakati huo usafiri ni mgumu. Mimi nilikuwa na gunia 15.
Ndio.
Sasa gari ikija pale zote zimejaa. Ukipiga mkono naambia, ambia hatwendi huko. Hatwendi huko. Hanaambia yes.
Sawa, turudi kwa wazee. Licha ya changamoto mmepambana hadi mmefika leo hii. Kipi ambacho unadhani vijana wanatakiwa kuiga kutoka kwa wazee ninyi?
Vijana wa sasa hivi wamekosea kitu kimoja. Kwanza sisi wazazi.
Ndio.
Tumekwenda kinyume na malezi tuliolelewa sisi huko nyuma. Miaka 30, miaka 40, miaka 50 ya kupita. Sisi tulikuwa hatulelewi na baba mmoja. Tulikuwa tunalelewa kila kama pale kijijini, wewe baba, watu wote baba zako.
Ndio.
Wote mama zako. Wote dada zako. Unakuzidi yote anakuzidi basi ujue ni mzee wako.
Kaka, dada, baba.
Na ukifanya tatizo kule, akikukuta tatizo ambalo halikumpendeza la hatari, atakuadhibu. Na ukifika pale nyumbani usemi, utanyamaza kimya. Na ukisema unalia nini? Ah, kuna mzee Abdalla kanipiga, kakupiga waongezwa tena mikwaju. Kwa sababu mzee Abdalla hana wazimu. Kukupiga wewe hana wazimu hata. Kakupiga una matatizo ndio kakupiga.
Hizi tamaduni nzuri zimepotelea wapi kwa kizazi hiki?
Tamaduni nzuri zimekupotelea kutokana na sisi tuliokuja vizazi vya leo tumethamini kila mmoja na mzazi na mtoto wake. Tukajipa sisi kila mmoja na mtoto wake. Wewe ukamkuta mtoto pale anafanya maovu, ukimwadhibu basi kwanza akikwenda kukushtaki kwa mwenyekiti wa nyumba kumi, polisi. Au ukapeleka polisi, kwani ukamwadhibu mtoto watu? Unaona bwana? Kwa hiyo ukamwadhibu mtoto watu. Basi akifa utamla, sijui akiumwa utamuuguza. Mimi sikumpiga kwa kumuua wala kukumuuguza, nimemkanya kwa sababu anafanya matatizo haya. Kwa sababu maumbile ya matatizo hayaishi, lakini yanapungua.
Ndio.
Hata huko zamani yalikuwa maumbile hayo ya ovyo ovyo yapo, lakini kidogo alikuwa anastakhafiru. Kwa sababu kwanza watu wanachunguzana. Bwana wewe mzee Abdalla, nimekuta mwanao pale kaka anafuta bangi pale. Akija nyumbani mzee hali wewe kuna mzee fulani kakuta anafuta bangi. Kwa nini? Ana fimbo. Kesho hatokaa wanafanya kumbe inaonekana. Lakini hivi sasa hivi mtu akamwambia mwanao bwana mimi nilikuwa nimemzaa. Ananiambia yes.
Zamani ulichagua mke ama ulichaguliwa?
Mimi nashukuru kwanza, nataka nikupe kitu kimoja. Huko tulikotoka babu yangu sisi tulipokuwa katika familia yetu, mama yangu mimi na ndugu zake, mama yangu mimi ameolewa na babangu mimi, alafu ndugu yake babangu mimi ndugu yake baba mdogo. Baba mdogo akamuoa mamangu mdogo. Unaona bwana? Alafu pale kijijini tulipokaa sisi ni familia, mama mdogo, baba mdogo, mjomba, shangazi. Watu wameona ndugu. Lakini hivi sasa hivi ukisema wale ndugu wasema utafuta familia bwana, utagombana hawa. Kwa sababu kila mmoja anavutia mwanawe. Shangazi atavutia mwanawe, baba mkubwa atavutia mwanawe, wewe utavutia mwanawe. Sasa ndio maana tumekosa hikima.
Zamani kwani walikuwa hawagombani?
Ilikuwa maamuzi hapo.
Maamuzi
Kwa sababu pale kijijini mzee mmoja ndio anoshika boma zima. Akisema hili silitaki, hata ukifanyaje wewe itakuwa limepishapita hilo. Wewe huna mamlaka. Hivi sasa hivi hakuna mamlaka hayo. Kila mmoja na mamlaka yake. Unaona bwana? Hivi sasa hivi hakuna mamlaka hayo. Kwa sababu kijijini watu walikuwa wanaishi mamlaka, kwa sababu zile mamlaka ndio zimeleta jamii kuwa nzuri mpaka vijijini. Baada ya kuhama huku wakaja, lakini huku mjini, kufika mjini sasa zile mamlaka zikasambaa, zikasambaratika.
Mmomonyoko wa maadili kwa vijana, nani alaumiwe?
Tulaumiwe, walaumiwa watoto na wazazi wenyewe wa sasa.
Wazazi wa sasa ni wapi?
Ni nyinyi. Ni nyinyi.
Kabla ya sisi alikuwepo nani?
Ni sisi.
Kati ya nyie na sisi nani alaumiwe?
Ni nyinyi, kwa sababu sisi tumewapa miongozo lakini hamtaki kuifuata.
Ninyi kama wazazi mmesimamia majukumu yenu.
Kwa sababu ngoja leo mimi ningekuchagulia mke, wasema bwana mimi ni kule chuoni kwa tumesema na Fatuma ndio nakumuoa yule. Wapi na wapi? Yule simtaki, nataka yule yule usoma na chuoni kule. Hiyo goalkeeper simtaki bwana, sitaki goalkeeper. Mimi nataka yule asoma chuoni. Sasa niambia, je, umeniweza nimekuweza? Umeniweza?
Basi inaonekana nawe huna sauti kwa watoto wako.
Sio sauti.
Watoto wamekutawala.
Nasema hakunitawala kwa sababu ukilazimisha mimi nitamwoa leo kesho nitamwacha. Kwa sababu mtu anasema hivi, hata mtu wa shule, mwalimu anakuambia hivi, mfundishe anayotaka kusoma. Asiyotaka kusoma usifundishe, utapata tabu. Utamenyana naye lakini hataki kusoma huyu. Je, utafanyaje? Wewe unamenyana asome lakini mwenyewe hataki kusoma. Na hata atakashindwa, wewe msomeshaji. Mtafute sasa, mwambie wataka kitu gani? Gereji mpeleke gereji. Mtaelewana sasa.
Kati ya baba na mama enzi zenu, nani ambaye alikuwa analea familia haswa?
Watu wawili walikuwa wanalea familia.
Wote walikuwa analea.
Kila mmoja majukumu yake.
Majukumu ya mama alikuwa ni yapi?
Majukumu ya mama kuangalia watoto, chakula na mwendo wao. Akikosea tu baba kama hayupo, akija babako nitamwambia. Na akija babako akiambiwa baba mama usimwambie basi mimi sifanyi tena baba, sifanyi tena mimi nimesamehe. Na kweli hafanyi tena. Hafanyi tena. Lakini sasa hivi sio hayo, sasa hivi watu wamekingana. Bwana. Wewe ukitoa amri mama anapinga. Mama akitoa amri baba anapinga. Sasa hatuendi kwa sababu maadili yanapomonyoka kutokana hapa kumfanya mtoto awe na baba mmoja mama mmoja, ndio maadili yanaporomoka hapa na hatuendi. Hata tukifanyaje hatuendi hapa. Hatutoboi.
Wazee wa zamani mlikuwa mnaoa mke zaidi ya mmoja, si ndio? Mlikuwa mnapatia wapi? Hawa wa sasa wanashindwa wapi?
Kwa sababu zamani kwanza walikuwa na imani.
Imani. Sasa hivi hawana.
Imani. Sasa hivi hawana. Kwa sababu unakuwa na mke mmoja, bwana nataka kuoa mke wa pili. Mimi niache kwa sababu wewe ushaona ushanchoka. Nimekwambia nimekuchoka. Nimekwambia nimekuchoka. Sasa hata kama yeye dini, mimi ni Muislamu, sio Kristiani. Kristiani anaruhusiwa ni mmoja.
Ndio.
Mimi ni Muislamu, nimeambiwa sheria Mungu kaza wawili, watatu, wanne. Kwani Mungu hakuona mmoja? Mmoja Mungu hajui? Mbona kaanza wawili, watatu, wanne? Mmoja anajua, lakini akataka wawili kwa sababu kuna nini? Kuna msaada hapa. Kuna kuumwa, kuna kuuguliwa, kuna dharura, akiondoka mmoja tabaki.
Na zamani wakati wa kuongeza mke, mlikuwa mnashauriana na wake zenu?
Bwana unataka kuoa, wewe ukitaka kuoa mke, ukitaka kuoa mke wa pili usioe pale. Kawe kule kwa mzee Abdalla kule.
Kwa hiyo
Yule naendana naye. Wanakuja nakaa nyumba moja, wanapika pamoja kila kitu.
mke anakushauri wewe kwamba pale hapana, nenda kwa fulani.
Ndio. Pale hafai yule. Tuje kwetu ni wasama. Hiyo ipo. Na wengine hawafanyi ushauri, wanakwenda kuoa, lakini akija pale anamwambia bwana, huyu ni mke wangu wa pili, nimemleta hapa, utakaa naye kama wewe, hamna wasiwasi bibi mume wangu. Tuishi hivi.
Mlikuwa mnafanya uadilifu?
Ndio.
Na watoto walikuwa wanapendana, wanashikana.
Wanapendana.
Huwezi kujua mtoto huyu wa mama huyu wala
Nasema kwanza mambo ya watoto hivyo ndio usiseme kabisa. Zamani baba ukizaa wewe si mwanao. Mtoto ukizaa wewe si mwanao. Atakuwa kwa shangazi yake kule au kwa babake mdogo. Tena ukija ukitaka utakwambia bwana nenda kwa mwenyewe yule kule. Wewe hufai. Na yule kule naye watoto kule akupa wewe. Je, sasa ipo. Wewe unamlea mtoto mjomba wako. Utamlisha ugali huyo akipata kazi yako anataka kujali huyo. Atakuja hivi hivi. Tia unaona maana hizo. Wewe mjukuu. Huyu kwanza kwa babake hana. Mwisho babake bwana, wewe mshalea. Sasa haya namwambia heshima iko wapi? Au imani iko wapi? Zamani watu wanyenga imani kupeana watoto. Ili mtu yule amjue babake mdogo, huyu naye amjue babake mkubwa, huyu amjue shangazi yake, huyu amjue mjomba wake, kwa sababu kuchanganya familia inakuwa familia pale haitetereki.
Nini kifanyike hivi sasa ili vijana wa sasa waweze kuiga nyendo zenu nzuri kabisa, hususan katika kuoa pamoja na kulea familia iliyo bora? Au ndo haiwezekani tena?
Panatakiwa kazi ngumu mno, kwa sababu lazima kwanza watu wakae chini, kwa sababu msingi ukiharibika huku juu bwana hakunyoki.
Hiyo kazi ngumu, si ndo unampa Mnyamwezi?
Hakunyoki kabisa.
Kwa hiyo haliwezekani.
Naona mimi lishapinda hili. Lishapinda hili.
Likipinda halinyoki.
Halinyoki. Bwana lishapinda. Hili lishapinda.
Sawa, shukrani sana. Ngoja tuende kwa mzee mwingine hapa. Hapa. Babu unaitwa nani?
Mimi Naitwa Waziri Abdalla Sekilanga.
Wewe umezaliwa wapi hasa? Mwaka gani?
Mimi nimezaliwa katika wilaya ya Lushoto, sehemu moja inaitwa Mtae Mambo.
Mtae Mambo. Mambo ndiko yalipo huko. Sawa, ilikuwa mwaka gani hiyo?
Kwa kweli sikumbuki mwaka.
Hukumbuki.
Ila ninachokumbuka na kaka yetu anaitwa Huseni aniambia baba alikufa mwaka 50. Na wakati wa baba anakufa mimi nikapewa kondoo nikachunge ili nisione maiti ya kitoleo mwaka 50.
Okay, kwa hiyo ulienda kuchunga licha kwamba kuna msiba nyumbani, ulienda kuchunga ili usione.
Okay. Mwaka 50. Mwaka 59. Nikaanza darasa la kwanza.
Ndio.
Katika shule moja wanaita Mambo Lower Primary School.
Ndio.
Ambayo ilikuwa ni shule ya serikali. Mwaka 63 nikafanya mtihani wa darasa la 4.
La 4.
62.
62.
Kafanya mtihani wa darasa la 4 wa kitaifa, ukifali uenda nyumbani. Ukaendelea kuchunga. Kwa bahati nikapasi. Nikaingia Mtae Extended Primary School.
Ndio.
Mwaka 63.
3.
65 tukafanya mtihani darasa la 7 na la 8 pamoja. Mimi nikapasi. Nikaingia Tanga Secondary School.
Ndio, Tanga Teki.
Hapana. Ile hii hapa old school.
Okay.
Ile pale tulianza sisi mwaka 66. February. Ile pale. Tulianzia hapa.
Okay.
Ndio maana hii ikaitwa old school. Ina maana kuna new school.
Okay.
Nikasoma pale.
Ndio.
Wakati huo haikuwa secondary, haikuwa technical school. Ilikuwa shule tu ya kawaida. The first government secondary school in Tanganyika. Sio Tanzania.
Tanganyika.
Nikakaa pale miaka 4. Form 1 mpaka form 4. Mwaka 69 nikafanya Cambridge School Certificate.
Ndio.
Mtihani unatungwa Uingereza.
Uingereza ya.
Unakuja unafanya wewe, unakwenda unasaishiwa, unaletewa certificate. Tena inatokea kwenye magazeti wakati huo, Sunday News.
Ndio.
Nikapasi Cambridge.
Hongera sana.
Nikaenda wakati huo unafaa kutafuta, unafaa kuchagua kazi.
Unatafutwa.
Unatafutwa. Wanakuja watu wanawatongoza kabisa shuleni. Bwana, nataka kazi gani? Mimi nataka kazi hii. Kulikuwa na mwalimu anamta ambaye atakushauri.
Uende ukafanye kazi gani?
Kama unataka udaktari mpaka unajua biology na chemistry.
Ndio.
Tulikuwa namuita career master. Alikuwa anaitwa nani? Career master. Unafanya, anakushauri unaingia kazi gani.
Ndio.
Kwa hiyo nikaingia mimi baada ya kwenda miezi 4, wakati waziri mkuu alikuwa Mfaume Kawawa.
Okay.
Unakwenda National Service miaka 4. Alafu nikaenda hapa Dar es Salaam School of Accountants.
Ndio.
Kakaa miaka 4, mwezi wa 9 nikaajiriwa Government School. Huyu bwana tukutana huyu. Hapa Tanga. Ikawa niko bohari kuu ya serikali.
Ndio.
Nilikuwa nakwenda bohari kila mwisho wa mwezi. Huyu bwana tukakutana dispatch huyu.
Ndio.
Nikafanya kazi mpaka mwaka 94.
94.
94 nikaacha kazi.
Ulistaafu ama uliacha tu?
Nilistaafu. Nikaacha kazi mpaka sasa ni mstaafu.
Mara baada ya kuacha kazi, kipi ambacho ulikuwa unakifanya sasa ama unakifanya mpaka hivi sasa nje ya kazi?
Kwanza ujue unapoacha kazi kuna mshituko wa maisha.
ndio
Lakini nikapata mshauri akaniambia nenda sokoni ukatafute mahali pa kufanya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo nikaja hapa nikapata sehemu nikanunua. Nishapewa kiinua mgongo changu na marupurupu yangu na pesa wakati huo. Na kwa bahati nzuri wakati na staff nakaa kwangu.
Ndio. Hongera sana. Ulishajenga.
Nishajenga. Nakaa kwangu. Nilianza kukaa kwangu mwaka 92. Nilikuwa na umeme kila kitu.
Sawa sawa. Sawa.
Changamoto ambayo nilikuwa nayo wakati huo ilikuwa wanangu wote Wanasoma.
wanasoma.
Kwa hiyo niliwasomesha. Kwa ujumla mimi wanangu wote na watoto 6.
Watatu wanawake, watatu wanaume.
Ndio.
Sina ambaye ana elimu chini ya form 4. Na wawili ambao wana elimu ya chuo kikuu.
Hongera sana mzee.
Kwa hiyo hapa mimi baada ya kuingia hapa sokoni mwaka huo 94 mpaka leo niko hapa naendesha maisha yangu.
Nataka nijue mshahara wa kwanza ulikuwa unapokea shilingi ngapi wakati huo?
290.
200?
90 tena
290. Ilikuwa pesa nyingi lakini.
sana. Alafu kulikuwa na shilingi 20, shilingi 10. Unaongeza ya mwalimu.
Ya mwalimu.
Ya Mwalimu Nyerere akawaongeza.
Okay.
Kwa hiyo unapata shilingi 302. Alafu unatolewa kodi shilingi 8. Lakini mshahara ulikuwa unatosha.
Ulikuwa unatosha. Sawa sawa. Changamoto gani ambayo huwezi kuisahau katika utendaji wako wa kazi ambao ulikutana nayo?
Niliwahi kuibiwa. Nilikuwa section officer in charge.
Uliwahi kuibiwa? Ndio.
Pakavunjwa pale, wakaiba mali milioni 1.5. Nikatiwa ndani. Lakini ilipotiwa ndani, manake mimi ilikuwa kila siku ya Ijumaa, mimi ni Muislamu.
Ndio.
Japo nilisoma Ukristo.
Sawa sawa.
Nilikuwa Muislamu, nikatiwa ndani. Ilikuwa siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa huwa mimi ninakwenda msikitini. Sasa kati ya Ijumaa mpaka Jumatatu sikuwepo kazini.
Ndio.
Ndipo uhalifu huo ulipotokea. Na ile sehemu inalindwa, wana askari, wana bunduki kabisa, wana mgambo, lakini palivunjwa wakaiba karibuni stationery ambayo ina thamani ya milioni 1.5. Wakati huo ni hela nyingi sana.
Ilikuwa pesa nyingi nyingi. Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri sikushtakiwa wala nilipelekwa mahakamani, lakini kesi ilifutwa.
Baada ya uchunguzi.
Baada ya uchunguzi ilikuwa na sihusiki.
Ndio.
Nikarudi.
Sawa sawa. Na uliona kwamba kazi pia ilikuwa salama kwako ama ulipata hofu kubwa baada ya wizi kutokea na misukosuko hiyo?
Ilikuwa haikuwa na usalama. Maanake ushaibiwa utakuwaje na usalama tena? Kwa hiyo ikawa ndio hivyo, lakini utafanyaje sasa? Na ile ni kazi ya serikali, sio kwamba ni mtu atakwambia utoke sasa hivi nenda zako.
Sawa sawa. Hebu tuachane na masuala ya kazi kidogo. Vipi kuhusiana na sokoni? Je, maisha vile ulivyokuwa umeshauriwa ndivyo ambavyo umeyakuta sokoni ama yalibadilika tena?
Kwa kipya ni kipya. Kipya kinyemi, japo kana ni donda.
Ndio.
Lakini baada ya kwenda hivyo niliona kama maisha yanakwenda kama kawaida tu. Baada ya kuwa nimezoea hapa sokoni, kaona maisha yanakwenda kama kawaida tu.
Okay. Sawa sawa. Watoto wako ni wasomi, unaweza kusema hivyo. Kipi ambacho ulichokuwa umefanikiwa na kuwekeza zaidi kwenye elimu?
Discipline. Wakati niko Tanga School pale, walikuwa wanasema discipline first class work later.
Kivipi hasa?
Uweke nini? Nidhamu. Uwe na nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu hata mwalimu atakuheshimu.
Sasa na ulifunzwaje ama uliweza kuhimili vipi? Kwa sababu kuna wengi walikuwa Waislamu lakini walivyoenda kutafuta elimu wakawa wameelekea kwenye dini nyingine. Wewe uliwezaje kuhimili mikiki mikiki hiyo?
Hapo kwetu tu Waislamu wote. Tu Waislamu wote. Sijui kama ngeingia Ukristo labda ningefukuzwa siku hiyo hiyo. Na baba mimi nimelelewa na baba mkubwa, tumbo moja na baba. Na ndiye aliyesomesha. Alikuwa mkali kupita maelezo. Yaani wewe ukimuudhi Mzee Abdalla, hicho alicho nacho atakuachia nacho. Kwa hiyo uende mwambie mimi ni Mkristo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mimi sikuwa Mkristo. Tena walimu walikuwa wanawaadhibu Wakristo. Maana Waislamu tulikuwa tunapata marks za juu kuliko Wakristo wenyewe. Sasa mwalimu ule headmaster aliwatandika Wakristo ambao walikuwa wanafeli dini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa. Tulinganishe maisha ya mtaani sasa. Wazazi, ninyi wazee wetu hivi sasa, mlikosea wapi mpaka kizazi hiki kimekengeuka maadili sana?
Hivi sasa bwana, TV zinafundisha watu ndivyo sivyo.
Kwa nini?
Kuna mambo ambayo yanaonyeshwa kwenye TV, hata kama umekaa na watoto wako utaondoka. Sasa wakati mwingine kwa mfano hupo watoto wanafungua TV watazama ile michezo yao wala haifai kueleza. Sasa ile watoto wanasoma pale, ukija ukamkanya wewe hakanyiki.
Kwa hiyo TV ndizo zinazoharibu watu na hatuwezi kuepuka hilo.
Nini unadhani kifanyike ama ndio haliwezi tena kunyooka? Mzee wangu alisema limepinda hilo.
Maji yakishamwagika hazoleki baba.
Kwa
hivi sasa twasema hatuachi kusema. Hatuachi kusema, ni kawaida yetu, lazima tuseme. Lakini wamkanya mtu, kwa mfano hili swala la kuoa. Wewe una mtu mwanao yuko ko Kigoma. Aja ana mke utamkataa? Ana mke ana mtoto utamkataa? Humjui hata mkweo. Utamkataa?
Hapana.
Sasa ndio hayo. Sisi wakati huo twaoa. Kwanza watafutiwa mke na wazazi wako. Baba na mama wanajiridhisha kwamba huyu afaa kuwa mkaza mwana. Na ukaleta mke kama hawamtaki watakukanya, wakushauri ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Ukioa atakuwa mke. Mimi mke mwaka 70. Mke wangu mnaye mpaka leo. Twagombana, si kama tugamba, twagombana, lakini Ndio hivyo, mimi nimechaguliwa.
ulioa kwa kuchagua ama kwa kuchaguliwa? Na ulikuja ukampenda.
Tena niambia na kakangu.
Maana vijana wa sasa wanasema tatizo moyo.
Sasa umekwenda umemuona wewe. Sio? Yule anayekuchagulia si kwamba anakuambia aishamuona kwamba huyu afaa. Anakuambia na wewe kamtazame. Ukimwona afaa utamuoa. Hafai utakuja utoe za kwako sababu na wao watakusikiliza.
Na ilikuwa kweli mna uwezo kwa kweli kwenda kutoa sababu kwamba yule ni 1 2 3? Ha? Sio kwamba mlikuwa mnaogopa basi mzee amesema.
Hapana. Hapana. Si anakuambia nenda ukamtazame kama kufaa. Haya, hakufai njoo tuelezane. Unakaa kikao wewe na baba na mama. Na kama yuko mwingine mshauri ambaye yuko juu yako anahusishwa kwenye kikao kile.
Inawezekana sababu zako zikaonekana kama tusi kwao kwamba jicho lao wewe umelidharau.
Nasema si utatoa za kwako sababu. Simtaki huyu. Mimi pia aliwahi kukataa mke. Naambia baba, niambia kama hakusoma na baba akakubali.
Umeoa wake wangapi?
Mimi mmoja tu mpaka sasa.
Mmoja tu. Kwa nini uliamua kuishi na mmoja? Chaguo la wazazi ni hilo hilo ambao umedumu nalo mpaka leo?
Kwanza mimi sikuishi na wazazi kwa muda mrefu.
Ndio.
Muda wangu mkubwa
umemalizia kwenye elimu.
Boarding school. Mimi nimekaa boarding school. Unaondoka Januari mpaka mwezi wa 9 wa 7 ndio unakwenda nyumbani. Mwezi wa 7 ukirudi unakwenda mwezi huu, ukiondoka hapo ukienda shuleni mpaka Januari mpaka Disemba tena. Hakuna siku kaka. Aliponiambia yule afa, nikamwambia baba hakusoma yule. Akakubaliana na mimi. Akaniambia nenda kwa mzee fulani. Nikaenda nikamwambia yule anafaa. Nikaleta. Tena ilikuwa wakati niko kazini, nishaanza kazi. Nilikuwa likizo, nikakaa, aliletwa hapa mke.
Unawahusia nini vijana hivi sasa juu ya kuoa mke aliye bora?
Kwanza kuwahusia, kuambia, Waswahili wanasema kuambiana kupo lakini kusikiliza hakupo.
Uliwezaje kuishi na mke mmoja? Kuna swala linaitwa michepuko kwa lugha ya kisasa. Je, hukuwa labda unachepuka chepuka huko? Ulikuwa na mkeo tu?
Heshima ni kuheshimiana.
Heshima ni kuheshimiana.
Heshima ni kuheshimiana. Kama wewe wataka uchipuke, je, mke akichipuka wataka? Kama mkeo umthamini kwamba huyu ni mke wangu. Kwa sababu chini ya jua hakuna siri. Chini ya jua Hakuna siri.
hakuna siri.
No secret under the sun. Chini ya jua hakuna siri. Utafanya kile ilivyo, utajulikana. Je, ungetendewa hilo ungelikubali?
Sasa hukuwa unapata changamoto hata kazini kule?
Kwanza kazini mimi nashukuru section ambayo nilikuwa nafanya. Mimi nilikuwa stationary.
Ndio.
Alafu nikaenda general stores. Na mara kwa mara mimi nilikuwa msafiri. Bwana Jafari anajua. Nilikuwa nasafiri.
Sasa
muda, alafu mimi namshukuru Mungu kitu kimoja. Muda mbaya ni kati ya magharibi na isha. Mimi ni alhaji.
Mashallah.
Nilikuwa wakati huo nasoma dini kwa marehemu Jumbe kule, Sheikh Jumbe marehemu kule, ule msikiti kule Wasuni.
Ndio.
Sasa muda wa kwenda kucheza cheza humu, na namshukuru Mungu hata mambo ya dance dance ya ngoma za kienyeji siyawezi mimi. Sikucheza ngoma. Hata kwenye mabaa haya sikuingia mimi.
Kuna mila na desturi kwenye kabila lako ambazo zinakukera mpaka leo?
Ambazo unaona zinakengeuka maadili.
Hizo mila zilizokuwa za zamani hivi sasa hazipo tena.
Hazipo. Kwa mfano?
Kwa mfano zamani ilikuwa sisi kwa sisi Wapare.
Ndio.
Mimi ni Mbwambo. Ukioa mwanamke ng'ombe 6 zinatembea na miguu. Sasa yapo hayo? Hayapo. Sasa kama hayapo, hizo ni mila hizo. Ng'ombe 6 tena zinatembea na miguu. Hayapo. Halafu mambo yale ya kwenda sijui jandoni, hivi sasa hakuna. Tafuta daktari. Ndivyo sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo hizo ndio mambo ambayo yalikuwa ni ya zamani na hivyo hayapo.
Sawa sawa. Mwisho kabisa kwa muda huu hapa. Nini ambacho vijana wanatakiwa kuzingatia kutoka kwa wazee wao?
Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia.
Ndio.
Hawa vijana sasa nitakupa mfano. Hapo mtaani kwetu kuna jamaa mmoja alimtandika. Mama mmoja alimtandika mtoto wa ndugu ya mwenzie.
Ndio.
Alichoambiwa na yule mwenye mtoto amwambia, bombo si kwenda na mtu, umekwenda mwenyewe. Hivi kesho utaweza kumpiga mtu? Mfano mwingine, mimi ni mtu mzima, lakini si mtu mzima kwamba ninajishindwa. Hapana. Unaingia kwenye haisi, kuna mtoto kama huyo amekaa hakupishi ukae. Waninginia hivi. Sisi zamani ukimkuta mzee njiani amebeba kijifurushi chake, wamsaidie, wambebea mpaka huko anakokwenda.
Ndio.
Leo hayapo hayo. Na yamekwenda na wakati wake, hayarudi tena.
Kuna siku kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia alimpisha mzee kwenye city. Mzee akamwambia, we mshamba wa wapi wewe? Hii alikuwa kwamba ni mzee mhuni naye ama ni nini? Ama ni kwamba alikuwa anamuonyesha tu kwamba yeye ni mtu wa kipekee zaidi?
Huyo mzee naye siye.
Sie.
Huyo mzee naye siye.
Wahuni nao wanazeeka,
Na huyo mtoto amelelewa katika maadili na watu ambao ni wana uadilifu. Amefundishwa kwamba mtu mzima ukimuona mwamkie shikamoo.
Ndio.
Lakini mwingine ndio hivyo hivyo akwambia, kama ungezaliwa mimi mbele ngekuzaa wewe. Au hujasikia hiyo?
Nimesikia.
Haya.
Shukrani sana. Naomba niongee na mzee hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Awadhi Musa Shemela.
Shemela. Wewe ni umezaliwa lini na umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa kijiji cha Gare Lushoto.
Lushoto.
Na mwaka 54.
54.
Na baada ya kuzaliwa Lushoto, mwaka wa 62 baba alikuja hapa mjini Tanga.
Ndio.
Alipokuja hapa mjini Tanga, kwamba na sisi wote tulikuja hapa. Sasa sisi sote, yani hasa kaka yetu mkubwa yeye ndiye alisomea huko kumalizia, lakini kundi la watu kama wanne ndio tulikuja somea hapa.
Na mlisoma, wewe ulianza shule lini na ulisoma shule gani?
Mimi nilisoma shule ya Makorola, shule ya msingi Makorola.
Ndio.
Na baada ya kumaliza hapo mwaka 74 ndio nikaingia hapa. Hapa sokoni.
Hapa sokoni. 74.
74. Lakini katika kukua kwangu baba yangu alikuwa akifanya kazi kwenye soko hili.
Ndio.
Yaani ni kwamba sisi tukitoka shule tunakulia humu hapo kwenye mnara hapo. Ndio tunapocheza hapo. Na hilo banda lilikuwa alikuwa halijajengwa hilo. Hilo limejengwa mwaka 68 pamoja na hospitali ya Makorola.
Okay.
Sasa tukija humu tunafanya kazi za baba, huku tunakwenda shule. Na kwa bahati nzuri baba yangu alikuwa ndiye anaelisha zoni zote za sabuni katika wilaya ya Tanga.
Tanga.
Vyakula kupeleka Bombo hospitali, jeshini, mashuleni tulikuwa tunakula, analeta yeye. Sasa baada ya hapo yeye aliona kwamba sintawaendeleza hawa. Inabidi wafanye kazi zangu. Ikawa sisi ndio tunaolisha tenda za hapa mjini.
Ndio.
Tuliendelea hivyo hadi mpaka hizo zabuni zikawa sasa kila mtu anazielewa, anaomba zile tenda ziki.
Zikinani.
Na mzee wako alipata wapi ujuzi huu, lakini vile vile fedha za kuweza kufanya mambo hayo?
Baba yangu mimi kwanza alikuwa ni dereva wa maroli haya. Kwa maana wakati tuko Lushoto alikuwa ndiye anayekusanya maganda na kupeleka jirafu, maganda ya miti kupeleka jirafu. Kuna kiwanda cha nani pale jirafu Lushoto.
Ndio.
Ndiye alikuwa anakusanya maganda nani vijiji vyote. Lakini baada ya kuacha udereva ndio akaja hapa mjini. Hatimaye wote tukawa hapa. Sasa baada na mimi kumaliza masomo niliishia hapa. Wakati tunaingia mabanda yote haya yalikuwa hamna humu. Ni hapa na hilo huko na pale kwenye kuku. Kote ulikuwa kuko wazi huko. Ni huu mnara peke yake hapo. Kwa maana mi umri wangu mwingi nimeumalizia huko.
Umemalizia huko. Kuoa ulioa lini na ulioa wapi?
Kuoa nimeolea hapa hapa mjini.
Hapa hapa mjini. Ukutaka kurudi tena nyumbani kwa?
Namfuata nani?
Mashangazi?
Mashangazi wako na ndugu zangu wengine wapo.
Ungewafuata hao?
Niwafuate kufanya nini?
Kwenda kuchukua watoto wa nyumbani.
Hata huyo mchukua wa nyumbani. Si kwamba nimeoa pengine kabila jingine, kabila langu hilo hilo.
Sawa, na zamani kwa nini mlikuwa mnazingatia kwamba wewe ni kabila fulani na lazima umuoe mtu wa kabila lako?
Bwana, zamani tulikuwa tunazingatia hivyo kwa sababu kila kabila na tamaduni zake. Na hata hivyo tukiambiwa kwamba wazee sisi tunakuwa tumepotoka. Sisi tumeshachukua maadili ya baba zetu. Lakini kizazi hiki cha kwetu sisi ambacho nacho ni wazee sasa wana watoto wao. Unasikia bwana?
Ndio.
Ndio sisi ndio wao wanaopotoka kwa sababu ya utandawazi. Dunia sasa hivi imebadilika, enda kasi. Dunia ya kwetu sisi ilikuwa umeangalia sana TV cinema hapo Majestic.
Ndio.
Lakini tulikuwa tunaenda na maadili. Lakini sasa hivi ni ufunuo sasa wa maendeleo. Wa maendeleo, yani dunia imefunguka. Hivi tukisema sisi tumeminyima maadili, maana ndio nyinyi au kaka zako wewe ambao tumewazaa sisi Na sasa hivi wana watoto na wao wanataka kuozesha.
Ndio. kabisa.
Ndio ambao waliozidiwa na huu mzunguko, lakini sio sisi. Kwa sababu kila watu na karne zao. Wenzangu washaongea mengi sana. Mimi sitaki kuongea mengi, iliyobaki nataka kusema tu kwamba sisi hatujazidiwa, mliozidiwa ni nyinyi, kwa sababu dunia imefunguka. Na ndio maana hata serikali inasema hivi kwamba sisi wazazi kwa kupitia taasisi zetu za kidini tuzidi kukemea, tusichoke, maana tumezingirwa na utamaduni wa nje. Hebu nikuulize leo wewe, kwa nini mimi ninakuambia kwamba tamaduni za kikabila, tuna makabila karibuni 120 Tanzania.
Zaidi hapo.
Ushawahi kumuona Masai akabadilisha nguo vazi lake?
Wapo sasa hivi mjini hapa wanavaa suruali.
Lakini akifika kwao anakunja nani? Sasa ndugu yangu, lazima sisi mtuonee huruma. Mnaopotosha ni nyinyi, sio sisi.
Lakini ninyi si ndio wazee ambao mnatakiwa kuwaelimisha vijana?
Sisi tumeshakukunja wewe. Na wewe sasa hivi umekwisha zaa na unataka kujukuu. Sasa nani wa kulaumiwa?
Na haiwezekani.
Nani wa kulaumiwa? Nishakwambia kila mtu na kipindi chake.
Alaumiwe yule mwenye kipindi chake.
Wewe nimeshakufundisha. Umeenda na mafunzo hayo. Lakini utandawazi umekukuta wewe. Mimi nilikuwa nanyimwa TV naangalia Majestic. Lakini utandawazi umekukuta wewe na maadili mimi nimekufundisha. Sasa aliyepotoka ni nani?
Kwa hiyo kuna muda wa kumwelekeza mtu ama wakati wote unatakiwa usimame katika kuelekeza?
Mzee, mimi na umri nakimbilia 70.
Sawa.
Ndio huwezi kuelekeza tena.
Kijana niliyemzaa mwaka 83. Kesho kutwa nataka binti yake atakaolewe. Sasa nani wa kulaumiwa? Ni karine zenu nyinyi ndio zilizozidiwa. Ndio maana serikali ikasema tuzidi kukemea. Yaani sisi tumekemee nyinyi, mkemee watoto wenu.
Mzee wangu, ulikuwa una wake wangapi?
Na wawili.
Una wawili. Mke mmoja hatoshi.
Mke mmoja hatosha, lakini kidole kimoja hakivunji chawa.
Kidole kimoja hakivunji chawa.
Ndio. Ndio.
Vijana sasa zimekuwa ndoa zao kama vile mtu ambaye anatafuna Big G. Leo ina utamu, kesho wanatema. Wanatemana, ndoa zinavunjika kwa wingi sana.
Ndio.
Ipi ambayo unaiona sababu ya kupelekea haya kutokea kwa kundi la vijana hivi sasa?
Sababu bwana ni kipato.
Kipato.
Kipato ndio kinachojenga na kinachobomoa. Wako nadhani hata wakati wa mababu zetu.
Ndio.
Wakati wa mababu zetu ni kwamba kuna vitu vimebashiriwa vingi na vyote vimekwisha tokea mpaka kuingia ugonjwa ambao hautibiki umeshatokea. Sasa hata kuna ndoa za mkataba pia zitatokea, maana nyinyi ndio mmeshazingirwa na utamaduni wa nje, sio sisi.
Lakini wazee hamwezi kukemea.
Nasema hivi, mimi ni mzee wa miaka 70.
Ndio.
Lakini kuna mzee wa miaka 50 au 40 tuliyemzaa sisi. Sasa yeye na mimi aliyezingirwa nani?
Yule.
Sasa mimi nimkemee huyu kwamba jamani, sasa twapotea. Dini ikemee kwamba twapotea. Makanisa yakemee, misikiti ikemee. Na ndani ya hayo makanisa ni vijana hao hao ambao tumewazaa sisi. Sisi hatukupotea katika utandawazi. Mmepotea nyinyi mliozingirwa.
Sawa, hebu turudi kidogo kwenye umeniambia wewe ni Msambaa, si ndio?
Ndio.
Kuna jambo moja hivi nimewahi kulisikia.
Ndio.
Mimi kama mwandishi kwamba kuna shida ambayo hii kurithiana.
Ndio.
Kuna maradhi, kuna mambo mengine kama hayo. Huu utamaduni upo kweli?
Upo.
Na nini hasa ambacho ninyi kama wazee mlichokuwa mnakiona kwamba mtu anapofariki lazima arithi?
Ndio. Hii mambo ya kurithi kwa upande wa Wasambaa wengi wanaona mtu akirithi arithi mke tu, hapana. Kurithi kwa Msambaa anachukua nguo za ndugu yake na watoto. Mke hataki mwenyewe. Hataki, anapewa mbuzi anaenda kwao. Na ndio maana hata sisi vijana wetu wa Kisambaa huwa tunawapa maelekezo. Mwingine atakayepuuza yakimkuta basi. Je, wewe uko kwenu wewe ukifiwa upewi baba?
Hayo mambo kila watu wana taratibu zao. Hebu turejee kidogo hapo.
Haya.
Dini mnasoma hamsomi?
Dini tunasoma.
Mnasoma. Dini inakataza ama haikatazi juu ya hayo ambayo mnayofanya?
Dini kwenye mila. Ile mila si kwamba ni mila ambayo ina uharamu ndani.
Haina uharamu.
Na ndio maana tunachoma ubani, Fatiha zinawekwa zile nguo, halafu mtu anabandika. Haina uharamu. Shida ufuate zile njia zake.
Sawa sawa. Mila na desturi hivi sasa vijana wamezitupilia mbali. Hayo ambayo mlikuwa mnayafanya ninyi wanasema yamepitwa na wakati. Ni kweli yamepitwa na wakati?
Hayakupitwa na wakati, na wengine wanaopuuza ni wale ambao hawakukaa karibu na wazazi wao. Hawakukaa karibu na wazazi wao. Lakini katika mila za Kisambaa, mila na desturi tunatekeleza hayo. Na sio kwamba pengine mtu kama wengine wanavyosikia kwamba unarithi mke na watoto, la hasha. Wewe unarithi watoto, na kama mke anataka mnatiliwa ndoa upya. Kama akitaka.
Yaani sio kwamba ile mali ya kaka labda ambaye alikuwa amenani humo humo unachukua, kumbe ni ndoa mpya.
Ni ndoa, lazima ndoa mpya. Anapokufa marehemu na ndoa imekwisha.
Na hili la kumwingilia mke wakati tu watu wametoka kuzika lipo?
Hilo sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli. Kwa sababu gani? Yule akisha kaa eda mpaka eda iishe. Na kuna kawaida kama anataka kubaki kwenye mji ule, mashemeji zake ni wengi. Kama amemchagua anayempenda, basi yule analipa mahari na anatiliwa ndoa tena.
Okay.
Swala la mali hakuna, ni mahari ya mke.
Sawa sawa. Tunaadhimisha tupo katika wiki hii ama siku ya wazee duniani. Tupo katika siku ya wazee duniani.
Ndio.
Kipi ambacho unaona labda wazee hawatendewi haki katika jamii ya sasa?
Kiserikali au kidini?
Kiserikali hasa ama katika jamii. Chukulia tu jamii. Je, wazee wanaheshimika hivi sasa tofauti na zamani mlivyokuwa mnawaheshimu wazee ninyi?
Kiserikali kwanza serikali ina taratibu zake. Wale wazee wasiojiweza wamepangiwa pale Mwanzange, ndio sehemu wanaoishi. Sisi tunaojiweza kuna maeneo ambayo heshima tumepewa kwamba ukienda hospitali usipange foleni. Tulipewa pia na vyeti vile kwamba una dawa tusaidiwe, lakini tulinyang'anywa, hatujui, hatukuletewa tena. Sasa ni mfumo ambao wenyewe bado wanaendelea. Lakini wazee tuko tofauti, kuna wengine wana uwezo kidogo, wengine hawana. Wale ambao hawana ndio wanawekwa kwenye kambi. Na kidini pia wazee wengine wanasaidiwa. Sasa huu msaada kwa sababu ni moyo wa mtu. Kama mimi siwezi kukaa kutegemea msaada, nitategemea msaada wa wanangu. Wewe wa pembeni ukinipa, alhamdulillah nitapokea.
Okay.
Umenielewa? Lakini siwezi kulaumu, kasoro tu ninachokiomba mimi kama vile serikali inavyokemea taasisi za kidini nazo zisaidie katika kuwakunjua hao watoto, sio kwamba hawakunjiki. Yaani tuwakunje, bado tuna nafasi. Nafasi ipo ya kukemea, kwa sababu kama mimi nitakukemea wewe, maana wewe ndio mwenye taifa linalopotea. Bwana, wanaowapotea wewe. Sasa na wewe sasa ukinipuuza wewe, nitakuachia taifa bovu.
Ndio.
Nadhani umenielewa vizuri. Na ndio mada sahihi ambayo tunakuja nayo. Bado hatujashindwa. Na wala sio mimi wala wewe wala kijana. Ni Tanzania nzima tumezingirwa na utamaduni wa nje watupoteza. Sasa wote tupige vita.
Ndio.
Ili tupate salama kwa taifa lijalo liendelee katika mila zao na desturi. Basi tusaidie kukemea. Na ndio maana nani serikali imetuwekea waziri nani wizara ya utamaduni. Ule utamaduni ni kwamba ni mila. Sasa ukiniambia watu wanapuuza mila vipi wewe? Unakubaliana na mimi? Serikali haikupuuza mila.
Haikupuuza.
Tuko pamoja? Sasa mimi nasema bado hatujashindwa. Huu utandawazi uliotuzunguka huu ni sisi wote wa Tanzania. Tuendeleze tamaduni zetu, tupinge tamaduni za wenzetu, ndio hizo zinazowapotosha hawa.
Sawa sawa. Mwisho kabisa, kumekuwa na desturi hivi, wazazi ninyi mliwalea watoto vizuri nini, lakini watoto hivi sasa wamekuwa hawawalei wazazi. Unakuta mzazi mmoja alilea watoto 10, lakini watoto 10 wanashindwa kumlea mzazi mmoja. Unawaambiaje watoto wa sasa juu ya malezi kwa wazee na watoto na wazazi wao?
Asante sana, nadhani swali lako ni zuri sana. Unaweza ukawazaa 10 lakini ukasaidiwa na wawili. Na kama vile unavyozungumza, tamaduni za nje zimetuzidi. Mtoto wako wa kiume anakwenda oa huko, lakini anazidiwa na mke. Maana mke naye akaingia kiuchumi, pengine atakapeleke kwao, atashindwa kukuangalia. Ndio hiyo tunaita kwamba uzao wa mamba kenge pia wapo. Umenielewa? Sasa hali hiyo kwa kuwa ni mioyo ya watu, siwezi kuizungumzia. Kwa sababu kila mtoto anazaliwa na moyo wake. Lakini tunapoatilia ndoa tunawaambia nendeni mkaishi, lakini mrudi nyuma mlee pande zote mbili. Sasa mtoto aliambiwa kasikie, atasikia. Mtoto ambaye alipozaliwa ameambiwa huko duniani hutakwenda sikia, hatasikia. Lakini nani, salamu zote hizo huwa tunawapa wakati tunawatilia ndoa. Tunawapa.
Endelea.
Ndoa ikipita Wakitaka kuondoka, jamani, nyinyi nendeni, lakini muangalie wazazi wenu. Muangalie pande zote mbili, huko na huku. Tunatoa salamu. Lakini kuchukua zile salamu kijana, kuzichukua kuziweka moyoni ni moyo wake.
Sawa sawa.
Lakini mpaka dakika hii mimi nazungumza, wazee wenzangu wengine hawa hapa, kwamba hatujashindwa.
Ndio.
Hatujashindwa sisi, tutakemea hao wenye watoto wao. Wale watoto waliokuwa kule sio wetu sisi.
Okay.
Ni watoto tuliowazaa sisi, watoto wao. Umenielewa baba? Kwamba kila watu na karine zao. Bado sisi tuko hai, tutakemea baba zao kwamba mbona watoto wenu waende hivi. Dini nayo itakemea, serikali nayo itakemea. Lakini wote Tanzania nzima tumezingirwa na utamaduni wa wenzetu wa nje. Inatakiwa tushirikiane wote.
Sawa sawa.
Mila na desturi za Kitanzania zaenda.
Sawa sawa. Asante sana mzee wangu.
Nadhani nimeishia hapo.
Sawa. Mzee wangu, nataka utueleze kitu kimoja tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, kwamba nini unadhani kwamba kwa nini unadhani wazee sasa hivi kama vile hawapewi hadhi ile inayostahili kwenye jamii ya sasa?
Ndio. Nadhani hasa changamoto yangu mimi ni kuhusu tiba.
Tiba.
Ndio vitu vinavyokera sana katika wazee wengi ulimwenguni. Leo ukifika hospitali mpaka uwe na kijicheti. Sasa sisi tunataka kama mtu mzima basi iwe ni cheti chosha. Ile crown yako inatosha, sio karatasi. Hii ndio vitu ambavyo vinaumiza sana watu wazima kama sisi.
Mkifika hospitali yani utaratibu haujakaa vizuri ama ni nini hasa?
Pamoja na yote hayo, lakini tunatakiwa sisi tupewe kipaumbele. Unajua hata kama upo ule utaratibu lakini uongezewe kasi.
Okay. Sawa sawa. Na kwa upande wa jamii, kuna jamii hivi sasa inawaona wazee kama ni watu ambao wamepitwa na wakati, ambao hawana maana katika jamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hili unawaambiaje?
Mimi nasema hivi. Huu nasema kama ni utandawazi.
Ndio.
Maana utandawazi siku zote yule mtu mzima aonekana hana akili. Umenielewa eh? Kwa sababu watoto wengi sasa hivi ndio watu wazima.
Kivipi?
Si kwa sababu mimi namwambia neno ile alifai. Yeye ananiambia lafaa, za mtu mzima ni nani?
Ni yeye.
Basi. Utandawazi tu umetuharibia mambo mengi.
Na ndio utandawazi mnauacha sasa uendelee hivyo?
Nasema hivi. Hii dunia sasa hivi ilivyo leo, angalia vita vinavyonguruma duniani. Baba wa watu wote duniani ni Umoja wa Mataifa, unaongozwa na Marekani. Umeelewa? Maana ni changamoto hizo. Leo Marekani anatamka rasmi anamuunga mkono Mwisraeli. Je, kuna ubaba tena hapo? Kuna ubaba? Basi ni dunia tena hii. Imeisha.
Wito wako kwa vijana sasa ili kuweza kuishi maisha yenu ambao mmeishi ninyi, lakini vile vile kuweza kusimamia vizuri familia zao.
Ni wao tu waende na nidhamu. Kwa sababu nidhamu ndio inaongoza kila kitu. Kwa sababu ukiwa na nidhamu nadhani hata familia yako itakuwa bora.
Ndio.
Lakini kama una nidhamu utaonekana mweu tu. Yangu ni hayo tu.
Sawa sawa. Wajukuu huwa zamani nasikia mlikuwa mnapigiwa hadithi na mabibi na mababu zenu.
Ndio.
Sasa hivi mnafanya kwa wajukuu zenu?
Sisi mimi siwezi kusemea uongo.
Ongea tu.
Halifanyiki hilo.
Ongea ukweli. Kwa nini mnafeli wapi mababu wa sasa?
Halifanyiki. Unajua zamani na sasa tofauti. Hao watu wenyewe sasa hivi hawezi kukaa na babu zao. Saa yote wako bize.
Kwa nini?
Saa yote kila mtu yuko bize. Kwamba dingi noma wala. Umeelewa? Tandawazi unasukuma yote.
Au na ninyi pia hamna mapenzi na wajukuu?
Hata siku moja. Sisi tuna mapenzi kwa sababu ndio maana tumelelewa na baba zetu. Mpaka leo bado tuna nidhamu. Ndio maana tuwalea wenzetu nasi. Akikosea saa ile ile namkemea. Ndio tulivyolelewa sisi.
Sawa sawa. Naomba niongee na mzee wangu hapo. Hapo.
Inshallah naye.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Njama Idrisa Mbwana.
Njama?
Njama Idrisa Mbwana Digos.
We Digo. Wewe umezaliwa wapi?
Si Digos. Mimi nimezaliwa kijiji cha Mkinga.
Mkinga.
Kinyatu Mkinga.
Kinyatu hapo hapo Kinyatu hapo ndo pazuri hapo. Ilikuwaje umekuja huku mjini? Tuanzie hapo.
Ni mazingira tu ya tuseme Okay. Ni mazingira tu ya kibinadamu kwanza, jinsi nilivyokuja mimi huku mjini. Sio kama vijana wa sasa hivi. Mimi nilikuja katika hali ngumu. Yaani wakati huo hakuna simu, hakuna usafiri, ni shida. Lakini tu ni Mungu mwenyewe niliamua tu ngoja niende mjini, ikabidi nimefika mjini automatic. Sio kama sasa hivi vijana sasa hivi wanaitana kwa simu, wanaangaliaga kwenye simu, safari nyepesi.
Tanga ya zamani na Tanga ya sasa, ipi iliyo bora?
Tofauti sana, hata kijiji cha zamani na sasa hivi ni tofauti.
Ipi iliyo bora sasa?
Iliyo bora ya zamani.
Ya zamani kwa nini? Kwa sababu sasa hivi mnapanda magari, mmerahisishiwa kabisa. Kuna pikipiki, kuna nini?
Ya zamani ni bora zaidi kwa sababu gani? Zamani kwanza wakati mimi nafika mjini hapa, ilikuwa hospitali zina madawa, vibarua vilikuwa vinapatikana, viwanda vilikuwa ni vingi.
Ndio. Ndio.
Unaona bana? Na pia adabu ilikuwa ipo kwa vijana. Unapita mtaani vijana wanacheza mpira, kabla wewe uko kule tu mpira wasimama hapa. Umeelewa mpaka hapo? Na pia vile vile sasa hivi Tanga sasa hivi au na nchi ya sasa hivi ni tofauti. Wewe unakuja vijana wala wajui, wanakupiga mpira alafu wanacheka tu. Wewe wamekupiga mpira alafu wanacheka, wanaendelea na mchezo wao. Kwa hiyo Tanga ya zamani na sasa hivi ni tofauti.
Fursa ya kazi zamani ilikuwepo kuliko sasa?
Ilikuwepo kuliko sasa.
Zipi fursa za zamani ambazo hivi sasa hazipo?
Zamani ilikuwa vibarua vinatafuta watu, kazi zinatafuta watu, sio watu watafuta kazi. Sasa hivi unatafuta kibarua na unatoa hela yako pia inaliwa. Hivyo ndio unatoa unadanganywa. Kuna kibarua sehemu fulani, au vijana wa sasa sisi ambao ni sasa hivi kama ni kazi kwa tushastaafu, au vijana wa sasa wanahangaika vibarua. Wasome walikopo wengi mtaani, wamemaliza vyuo, wamemaliza form 4, wanaambiwa labda kuna kazi sehemu fulani, wanahangaika na mtu anakuambia nimetoa 600,000, matokeo yake ile imeliwa na kibarua hapati. Lakini zamani ilikuwa vibarua vinatafuta watu. Ukienda reli unapata kazi, ukienda bandarini unapata kazi, ukienda watu walikuwa wanaringa. Wanatafuta na wapatikani. Watu wanaitwa jamani, bandarini kunatakiwa watu. Lakini watu hakuna kwenda bandarini mmoja mmoja.
Mzee wangu wewe ni Mdigo?
Mimi ni Mdigo safi kabisa.
Kwa nini wanasema Wadigo ni wavivu? Hili ni la kweli?
Hilo sio la kweli.
Wametoa wapi hii?
Hii ni unajua hata kule nyumbani ukitaka kumpiga paka ambaye anazoea pale nyumbani lazima umbadilishe jina, muite Gwagu.
Unampa jina baya.
Unampa jina baya basi unaanza kumtisha. Lakini Mdigo ndio mtu wa kwanza ambaye alikuwa na fursa ya kuweza. Kwanza alikuwa biashara ya mwanzo hapo zamani. Ilikuwa ni mtama. Wahindi walikuja hapa mjini, ilikuwa kuna Muhindi mmoja anaitwa Monji Ramji Divanji Pateli. Gari BMC, kibini mbao, bodi mbao. Anakopesha wazee wetu gari ile, anakwenda sehemu moja kwa Kinyatu Mazola kusomba mtama kuletewa, yeye ndo tajiri. Umeelewa mpaka hapo? Kwa maana hiyo ndio hivyo, ilikuwa wazee wetu mtu anachukua eka 10, eka 20 analima mtama. Sasa uvivu unapatikana wapi hapa?
Hili jina la Wadigo wavivu linatoka wapi?
Jina Wadigo wamepewa, unajua hivi vijiji vilivyo au hii mikoa ilivyo. Leo ukiwa Mchaga, ukiwa nani, ukiwa Uchagani, mambo yote mabaya wewe ni Mchaga. Atakao kufanya mambo wewe sio kama Mchaga. Ukiwa Dar es Salaam, Dar es Salaam ni Wazaramo. Kuna makabila chungu mzima ambayo Dar es Salaam. Lakini ukifanya jambo lolote, unaomba wewe usiwe kama Mzaramo. Ya unapotoshwa. Sasa hapa Tanga, kwa sababu Tanga asili yake ni Mdigo. Kitu kufanyika ovyo ovyo, watu wengine wamo kabila chungu mzima, wako Wachaga, wako Wasambaa, wako Wazaramo, humo wamefika wanakula unga. Lakini sasa huyo anakula unga hapa, Wadigo hao.
Inasemekana Wadigo baada ya kukosa kazi, ama kuishi maisha fulani hivi, ikabidi muachie maeneo haya, mkayauza na mashamba ya minazi pia mkauza, mkaenda mbali kabisa huko. Lina ukweli wowote?
Hao masuala si kweli. Hao masuala si kweli. Mpaka sasa mashamba yanayochukuliwa hapo kwa ajili ya bandari ya Chongoleani. Wanachukua ndio Wadigo.
Ni Wadigo.
Na ukiacha hapo kuanzia hapo Chongoleani kwenda Kibafuta Gombero. Kote ni mashamba ya Wadigo na wenyewe bado wapo. Na hata ukienda Mkinga sasa wilaya ya Mkinga wale wacha nafasi zile ni Wadigo. Kwa hiyo bado mashamba ya Wadigo wanayo.
Mjini hapa wapo?
Hapa wapo. Lakini wapo kama unavyojua. Kama nilivyokuambia Dar es Salaam ni Wazaramo. Lakini wale Wazaramo waweza kusema wale wapo kijijini hawapo. Kwa sababu kuna makabila mengi yameingia. Mpaka sasa hivi Mdigo yupo, lakini hapa Tanga kuna makabila karibuni 30 hapa mjini. Kwa tena kwa wingi. Kwa hiyo unakuta Mdigo ni mchache.
Kwa nini wanaonekana Wasambaa sana? Huwezi ukapiga hatua 10 usikutane na Msambaa na Msambaa anaongea Kisambaa. Kwa nini Wadigo hawaonekani?
Sawa. Hilo naweza kujibu haraka haraka. Kwa sababu gani?
Sawa, nijibu tu.
Mdigo ana kawaida ya kuficha lugha yake. Wadigo wapo lakini lugha hawazungumzi. Lakini Msambaa hata akiwa mmoja wanaongea Kisambaa.
Kwa hiyo ile sauti inavyosikikana ndio wanaonekana ni wengi, lakini Wadigo wamo kibao, hata kuanzia 14, 15, 16 mpaka 20 Wadigo wamo. Lakini Mdigo anaficha lugha yake. Hiyo ndio asili, hata Mzaramo kwa Dar es Salaam anaficha lugha yake.
Na kwa nini anaficha?
Tuseme ni utamaduni wa wenyeji ndivyo ilivyo. Wenyeji asili ya utawala ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo Wadigo mambo bam bam kabisa.
Mambo bam bam kabisa.
Hakuna cha uvivu wala nini.
Hamna cha nani anakudanganya Mdigo mvivu bana, wakati hizo nyumba zote hizi za Wadigo wamejenga Wadigo, wakati huo nyumba shilingi 50.
Wanauliza sasa, je, hizo nyumba zilizojengwa na Wadigo, Wadigo wapo?
Wapo. Wapo, lugha tu kwa sababu ongee Kidigo wasema hawapo, lakini wapo. Ukienda wewe kwanza sasa hivi ndugu mwandishi wa habari, pita hapo hizi barabara 13, 14, uliza nyumba hii ya kabila gani? Utasikia Mchaga. Nyumba ya kabila gani? Ya Msambaa. Nyumba ya kabila gani? Ya Mdigo. Nyumba ya kabila gani? Ya Mdigo. Wadigo bado wapo.
Mwenye asili ya Tanga nani?
Mwenye asili ya Tanga ni Mdigo.
Mdigo. Mdigo mwenyewe.
Mdigo mwenyewe.
Sawa sawa. Wape usia vijana. Vijana wanatakiwa waishi vipi ili waendane na ninyi ambao umri umekwenda hivi sasa?
Ili jambo tunasema watu wa sasa wanaita imepita na wakati. Kwa sababu maadili tumeshapoteza na wala hayatarudi. Hayatarudi kwa sababu gani? Kwa sababu unajua hapo zamani sisi tulivyolelewa tulifundishwa heshima na wazee wetu. Na wazee wetu wale ilikuwa unakwenda kule kijijini, unakaa na baba na babu na babu au bibi. Unajua bibi ndio mlinzi wa mtoto. Baba kizaa au mama kizaa, mlinzi ni bibi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule bibi, mabibi wa zamani, sio sasa hivi, bibi ana miaka 70 lakini anachoma nywele, anatia rangi. Wabibi wa zamani wale ilikuwa saa hizi ni nyakati za kufunda, wakati wa watu vijijini wanalima kule, kufunda makopa, mjukuu wake yuko hapa. Anamtumatuma. Mpaka jioni time kuna nini kusonga ugali, anamuuliza uko wapi, anakaa naye karibu. Akimaliza kusonga ugali, akishamaliza kula, anamuogesha. Akimuogesha, basi anakaa pale sebuleni, anamsomea hadithi. Akishaona sasa hivi nimefika saa 2, anakwenda naye kitandani. Huko anasoma hadithi, huko anamwambia nikune kwa mgongoni. Wakati anamkuna kwa mgongoni mpaka analegea amelala. Hakwenda kwa mtu mwingine yoyote kwenda kuchukua maadili mengine. Na yule yule akikaa naye akiona mienendo yake mibaya, yule ana uwezo kwa sababu ni bibi, anampekua akamwangalia. Na akiona anakwenda mienendo mibaya, upesa anamuita mama fulani njoo. Mwanao mchukue, anaanza tabia mbaya, akamfunze hivi na hivi. Lakini sasa hivi mabibi wa sasa hivi wametia karikiti, wametia rangi. Bibi mwenyewe anavaa kinguo cha umo, mjukuu wake atamwambia nini? Kwa hiyo haya ni maadili yameshafanya nini? Yameshachomoka, hayarudi.
Hayarudi. Na hamwezi kuyarekebisha.
Si rahisi. Hawezi kurekebishika kwa sababu nani utandawazi wa dunia na Tanzania kwa ujumla. Tumeshaweka mipaka, mtoto wewe ana viboko vya kuhesabu vya kuweza kunani kumkanya. Ukizidisha zaidi ya hapo, hata kama jirani anaweza kwenda kupeleka ripoti ukachukua hatua. Sasa yeye mwana mwenyewe unaogopa hata kumhukumu.
Sawa sawa. Asante sana. Moja kwa moja ngoja nimalize na hawa wazee. Asante sana kwa maneno yako. Ngoja nianze na Naomba utuambie ni yapi ambayo unaona wazee hawatendewi haki katika kizazi cha sasa?
Hivi sasa wazee hawatendewi haki kwanza katika matibabu.
Matibabu.
Miili ishachoka. Sasa unafika hospitalini kipato hakuna. Wafika hospitalini wapimwa na daktari, waambie ukanunue dawa hii, hela hakuna. Kwa hiyo hizo ni changamoto za wazee.
Nini kifanyike ili muweze kupata matibabu?
Serikali wapatie wazee kama kuwalipa pension za uzee au wapewe haki ya kutibiwa, wapate makadi haya ya bima, watibiwe hospitalini bure. Lakini pia kutibiwa bure kuna matatizo yake. Ukionekana wewe mtu wa hivi hivi tu, hakuna, hupewi msimamo sasa. Uweza ukafika hapo ukaambia tusubiri hapa. Kule kukaa mtu ukasubiri ni tatizo.
Ndio.
Tupate angalau ukifika hapa mbele mzee apewe umuhimu wa kwanza. Basi.
Kwa hiyo matibabu tu.
Matibabu na uangalizi wa heshima.
Hakuna chama cha wazee?
Tushachoka sisi. Chama cha wazee hata kama kipo hakina nguvu za hivyo.
Kipo hakipo? Kipo lakini hakina nguvu.
Sina uhakika.
Kwa sababu humo.
Asante sana mzee wangu. Asante sana. Naomba nimalize. Wazee wa sasa, nini ambacho mnatakiwa kufanyiwa na serikali na jamii kwa ujumla?
Wenzangu washamaliza kuzungumza hayo yote, lakini kwanza kitu kikubwa mimi nazidi kusherehesha. Kwanza hivi sasa wazee sasa hivi hawana thamani katika ulimwengu huu. Thamani ya mzee ni yule ambaye kufanya jambo, likafika jambo akafika akatoa fatwa au akatoa suluhu, watu wakalifuata. Lakini wazee sasa hivi unaweza kufika kwenye matatizo ukazungumza, lakini ukaonekana wewe huna maana. Kapita wakati bwana. Bwana, kapita wakati bwana. Sio mzee bwana, kapita wakati bwana. Mambo ya kileo bwana. Sasa hayo ndio kwa sababu kwanza wazee wapuuzwa. Hawana, kwa sababu wanaonekana hawana maana kabisa. Bwana, hili ndio jambo gumu. Kwa sababu mzee ni rasilimali ya taifa, ni rasilimali ya familia. Hata Mwenyezi Mungu pia anajua mzee ana haki yake. Ana hisa yake. Bwana. Kwa sababu unakuta watoto wengi sasa hivi wanapata matatizo kwa kutokuwaheshimu wazee wenzi wao. Wazee wenzi wao. Kwa sababu yeye anaishi babake tu, lakini mzee baba mwenzie hamheshimu. Ni kosa. Kwa sababu mzee kama ukimvunjia heshima na ukimuza, yeye hana la kusema, sema atashukuru alhamdulillah rabbil Mungu, yeye alafu atakuadhibu wewe. Ndio unakuta mara kwa mara watoto umuru unakuwa wanakatika, mtu anakarogwa, sio karogwa. Ni matatizo yale kumkosea mtu mzima, yeye anashukuru kwa sababu hakuwezi kukupiga kufanya hicho. Mungu ndo anashusha rehema zake. Sasa wazee wamekosa kuheshimiwa au kusikilizwa.
Sawa sawa.
Bwana, na kuenziwa, kwa sababu mzee ni rasilimali. Anapofika pahali, hata pa kuna mzozo wa muda gani zamani ilikuwa akisimama mzee watu wote wametulia, na akitoa maamuzi yanakuwa yamefuatwa, na kama kuna ugomvi umekwisha, watu wanapatana. Lakini sasa hivi hayo hayapo.
Niwashukuru sana wazee wangu. Niwashukuru sana kwa muda wenu. Tutakutana wakati mwingine. Asanteni sana wazee wangu. Asanteni sana. Mtazamaji, tunamaliza na kijana hapa. Naomba uishike kaka hiyo. Tumewasikia kwa kiasi kikubwa wazee wakisema, waliosema wameyasema, lakini vijana inaonekana kama watukutu mliojijengea himaya yenu na hamtaki kusikiliza wazee. Kweli vijana mko hivi?
Kiukweli vijana wa sasa kwa asilimia kubwa tuko hivyo. Hatusikilizi wazee, wanaoyataka wazee sisi hatuyafanyi. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunawapatia wazee wetu.
Na hii inashinikizwa na nini hasa?
Hii ni kutokana na utandawazi kama wazee walivyosema. Kutokana na utandawazi kwamba mambo mengi sasa hivi yako wazi. Kwa mfano nimewasikia wazee wakizungumzia kuhusu swala la ndoa. Zamani ilikuwa wanachaguliwa mabinti wa kuwaoa. Lakini sasa hivi kutokana na utandawazi na watoto wameenda kusoma.
Ndio.
Ama vijana tumesoma, tumeenda kwenye vyuo vikuu.
Ndio.
Tunakutana na watu ambao tunaanza nao mahusiano kule. Kwa hiyo ukija ukichaguliwa na mzazi wakati tayari moyo wako ushadondoka kwa mtu mwingine, inakuwa ngumu kidogo kumchukua yule uliotafutiwa na mzazi. Wewe unaelekea kule uliko taka wewe. Pasi na kujua kwamba je, ni sahihi yule, familia yake ikoje. Mwisho wa siku ndo kama hivyo, ndoa zetu hazidumu, migogoro mingi ni kutokana na kutoheshimu wazee.
Mnadhani kizazi chenu kinaelekea wapi hasa?
Kwa kweli kinapoelekea mimi naona ni pabaya zaidi. Kwa sababu hapa tulipo tu kama kuna changamoto kama hizi, ndoa zetu sisi haziko vizuri, wenyewe kwa wenyewe hatusikilizani, migogoro iko mingi. Sijui sasa hapo tunapoelekea mbele kwenye kizazi chetu sisi na wenyewe watakuwa katika hali gani.
Wazee wamesema siku hizi hamwasikilizi kabisa, lina ukweli?
Ni kweli. Hatuwasikilizi.
Maana hata kwenye vikao mzee akiongea anazomewa.
Hiyo inatokea kwenye baadhi ya vikao katika familia. Na sababu kuu ambayo inapelekea wazee nao hawasikilizwi. Unajua wazee wa sasa hivi pia ni tofauti na wale wa zamani. Kwa sababu wazee wa sasa hivi na wenyewe anakuambia mtoto wa mwenzako ni mkubwa mwenzako. Unakuta mzee huyo huyo anamfukuzia binti mdogo ambaye wewe unataka kumuoa. Hizi ni changamoto. Unakuta mzee huyo huyo kwa upande wa kina mama wanajiita mashangazi.
Mashangazi.
Wana vibenteni. Sasa utamaduni unavunjwa na wazee wenyewe Wanaanza kuvuruga. Na sisi vijana sasa ndo tunateleza kabisa, tunamalizia.
Sio kwamba vijana hamtaki kazi na mnapenda kulelewa ndio maana mnakutana na mashangazi?
Sasa unapokutana na ganda la ndizi lazima uteleze. Shangazi kaja ana maokoto, kwa nini usiteleze? Asilimia kubwa tunapenda kitonga, au kwa hapa Tanga tunasema soni mombo.
Kitonga.
Shangazi kaja na maokoto, we mweupe, kwa nini usijiweke pale?
Kwa hiyo unaitumia fursa badala ya kuangalia kwamba unajengaje familia yako.
Yani,
wewe hujui kwamba kizazi chako kinakutegemea wewe.
Sasa katika fikra tena za kwanza kufikiria kizazi cha baadaye, kwa wakati ule inakuwa haipo. Wewe unawaza maokoto. Kwa hiyo baadaye unakuja unashangaa mambo yanaharibika mbele, lakini mambo yako yamekaa vizuri.
Kwa hiyo vijana wengi mnapenda kulelewa.
Ni wengi. Asilimia kubwa sasa hivi.
Hebu tuweke kwenye asilimia.
Ndio.
Vijana asilimia ngapi wanapenda kulelewa?
Yaani katika asilimia 100 tutoe 25 tu.
25.
Hii 75 wote naona tunapenda kulelewa. Hata mimi mfano anakuja hapa mtu Shangazi.
Shangazi.
Maana tukirudi hata katika upande wa dini, mapenzi hayachagui umri. Alafu katika vigezo ambavyo vimewekwa katika dini, vile vigezo vinne uangalie na mtu mwenye mali, na mali zake pia. Cha kwanza wamesema ni kuna nasaba, dini, mali na uzuri. Sasa vipo vyote hivyo, japo tunavyofanya tunakosea, hatufati katika misingi ile ya kidini. Tunafanya katika misingi ya kupata fedha tu, alafu mwisho wa siku hakuna maendeleo yoyote. Na yule shangazi, yani wewe kazi yako ni kwenda kumnyonya, unakuwa kupe yani.
Kwa hiyo ni sasa hivi vijana hamtaki kujishughulisha, lakini mnataka maendeleo ya haraka zaidi.
Asilimia kubwa.
Asilimia kubwa.
Asilimia kubwa.
Unawasa nini vijana wenzako wasiotaka kujishughulisha na kazi zozote wakisubiri kitonga kiwashukie?
Kwa kweli mimi ninachowaasa vijana wenzangu ni kwamba hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Mfano sasa hivi utagandana na lishangazi, lakini mwisho wa siku anaweza akapata kijana mwenzako mwingine ikaa akakuacha solemba.
Ndio.
Mwisho wa siku huna pa kushika. Hivyo tunatakiwa tujitume tu katika kufanya shughuli zetu za kutuingizia kipato cha kila siku, shughuli halali, tusijiingize katika mashughuli ambayo kidogo yanaenda kinyume na sheria za kiserikali, ambazo pia zinaenda kinyume na misingi ya dini.
Ndio.
Yani tujikite katika kufanya shughuli ambazo zinatupa kipato chetu cha halali kila siku.
Elimu ya sekula ambayo mmeipata ndio ambayo imewaharibu akili zenu.
Hii elimu
Maana inasemekana kabla ya kwenda shule mlikuwa vijana wema sana.
Hii elimu kwa asilimia kubwa imechangia sisi kutuvuruga. Kutokana na vitu ambavyo tunaadapt kutoka kwa wenzetu, kutoka kwenye tamaduni ambazo ni tofauti na za kwetu.
Ndio.
Mfano, kipindi ambacho tunakuwa sisi, haya matelevisheni yalikuwa hayajaenea katika majumba. Unakuta TV iko kwa mjumbe.
Ndio.
Kwamba mnatoka hapa mnaenda kwa mjumbe, mnaenda angalia TV. Na kipindi hicho filamu ambazo zilikuwa zinawekwa zimerekodiwa katika maadili mazuri, tofauti na sasa. Sasa hivi ma TV yameenea, yako mpaka kwenye majumba. Nyumba moja kwa mfano kama hapa kwetu mjini unakuta ina vyumba 10, kila chumba kina TV. Ana kingamuzi. Chengine simu zimeingia ambazo kuna mambo mengi ya kuvunja maadili katika zile simu kutokana na matumizi yetu ya sasa, kwamba hatuendi katika yale matumizi sahihi.
Ndio. Ndio.
Tunaenda kwenye matumizi ambayo ni tofauti na vile inavyotakiwa.
Sawa sawa. Jitambulishe jina pamoja na upo maeneo gani?
Kwa majina mimi naitwa Twalib Mohamed Suleiman, ni mjasiriamali katika soko hili la Ngamiani. Niko maeneo haya. Sisi ndio vijana ambao tunapambana katika kushughulika na shughuli zetu hapa, kujitafutia kipato cha halali.
Ndio.
Hatuminyani na shughuli nyingine ambazo tutaenda kinyume na serikali pamoja na kumkosea Mwenyezi Mungu wetu. Kwa hiyo tuko hapa katika soko letu Ngamiani, tunashukuru mmetutembelea leo, mmekuja kufanya kipindi na sisi. Tunawashukuru sana.
Sawa sawa. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Nuur FM, kwa leo tunaishia hapa. Tulikuwa tunaangalia siku ya wazee duniani ambao huadhimishwa kila tarehe mosi Oktoba ya kila mwaka, ambapo leo tulikuwa katika soko la Ngamiani hapa. Tumeongea na wazee tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti, ambapo tulikusanyika hapa kwa ajili ya kuongea. Lakini hata hivyo hatukuacha nyuma vijana. Kijana ambaye tumeongea naye amewakilisha vijana wote katika yale ambayo aliyokuwa anaona kama mtazamo wa vijana, na kama ni mtazamo chanya ama hasi, ameweza kuongea vizuri kabisa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, nyuma ya kamera yupo mwenzangu Saidi Abdallah Chembea, ambaye yeye ndio anakufanya leo hii uweze kusikiliza na kuyaona yote haya ambayo yamekujia. Mimi ni Khatib Salim Omar, nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea, lakini vile vile tukutane wakati mwingine katika kipindi cha Mseto ndani ya 94.5 Radio Nuur FM Tanga, Tanzania. Asante.